Chamazi oye! Asante sana wana Jogging Club Azam,
Azam Jogging Club oye!
Hawa wanabeba ujumbe wanapofanya jogging zao, wanapita mitaa yote, mbio ndefu, wanatupelekea ujumbe. Tunatambua juhudi zenu na nyinyi tutawapongeza. Tuna sera ya kumpongeza na kumtambua kila mtu aliyeshiriki kwenye vita hii, hata kama tukisaini vyeti milioni 1 haijalishi. Wewe Watanzania wako milioni 60, milioni 1 wakipata vyeti, kwani kuna nongwa jamani? Tanzania oye! Alafu tukawauliza wale milioni 59, kwani nyinyi mlikuwa mnafanya nini wakati wenzenu wanapigana? Hata cheti hamna. Tanzania safi. Wanachamazi, niwaambie kwamba mmekuwa mfano mzuri sana. Narudia tena kuwapongeza kwenye kuitikia wito ambao tumeutoa wa kuimarisha mifumo ya kupambana kutokomeza ukatili. Leo nimeona sura zote za mifumo hapa. Hamjasubiri barua wala tamko, mmesikia mkajiongeza. Jamani, nani kama Chamazi? Chamazi oye! Hapa ndio tunaweka benchmark sasa ya kulinganisha na kata zingine. Tunazo kata nyingi, tuseme umefanya kama wale wa Chamazi kuimarisha mifumo. Ajenda hii haina itikadi za kisiasa wala za kiimani. Wewe unasema unataka kuongoza watu kwa imani yako, kwa itikadi zako, waongoze kukataa ukatili na wakikatiliwa wachukue hatua. Kama unasema wewe ni kiongozi wa imani yoyote, wa chama chochote, hukemei ukatili, ili hali watoto wa itikadi zote wanakutana kwenye mashule tunayoyajenga, wanakutana huko wanakatiliana, wewe unawadanganya watu, unawapoteza. Ajenda hii ni ya kitaifa na ibebwe na kila mtu anayesema mimi ni kiongozi.
Tanzania oye!